Ladies and gentlemen, hii ni One in a Series Bongo24 nambari moja. Nakuja kupiga story na watani wa jadi Simba na Yanga. Mkono wangu wa kulia niko na my brother Bambo, mkono wangu wa kushoto niko na my brother Mtanga Mtangalile. Niwakumbushe tu kwamba story ya leo itahusu kuhusiana na mechi za kimataifa. Wakati huo da Young Africans wakiwa wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwa kumpiga Rivers nyumbani kwao, alafu kwa kupata sare ikiwa kwa Mkapa, lakini pia safari ya Simba Sports Club ikiishiwa huko Mohamed wa tano huko mjini Morocco huko ambapo Simba kule alipoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini alipata ushindi akiwa yupo kwa Mkapa. Tapiga nao story, taona je, watakaa kwenye zizi moja. Nianze na mkono wangu wa kulia, mabradha Bambo, vipi?
Kwa kweli nashukuru, salama tu, mambo yanaenda vizuri, sijui wewe.
Uko poa eh?
Niko libomba liko limoto.
Brother Mtanga vipi?
Bwana, sisi tuko freshi, furaha tupu huku, ni nusu fainali ambayo haijawahi kuingiwa na mtu yoyote. Ndio mara ya kwanza tumeingia nusu fainali toka nchi ipate uhuru.
Nafikiri nianze na mshindi bwana, unajisikiaje kuona umetinga hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho?
Unajua Yanga huwa haiendi kwa kujisifu. Walikuwa na makelele sana wa kimataifa, wa kimataifa, wa kimataifa au mabwana hao. Mazumbukuku hao. Wameenda wa kimataifa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Yuko huyu ndo anawakilisha hii Afrika Mashariki na Kati ambaye ni Dar es Salaam Young African.
Mmoja.
Wale wa kimataifa walikuwa wanajiita sidhani wako wapi na sijui kama kuna kitu wanagombania sasa hivi. Zaidi ya kugombania uongozi na kugawana jezi.
Hawajatinga nusu.
Hawako nusu, si kombe la Federation la Azamu hili. Wanaenda kucheza na Namungo kutoka na Raja Casablanca mpaka na Namungo.
Du.
Kutoka na Wydad mpaka na Namungo.
Tayari.
Kutoka klabu bingwa mpaka kwa Azamu. Sasa sijui nani kashuka hapo. Wako kule chari, Yanga bado anasonga.
Sawa sawa. Unajisikiaje mtena akikwambia nyinyi ni wa robo, yani nyinyi mkipiga robo mmeshiba?
Nafikiri kiufundi zaidi kupita miaka yote. Miaka iliyopita wakati tukiingia robo tulikuwa tunaingia labda kusema labda alambe alambe na nini. Lakini safari hii ilikuwa chupi chupi nusu. Na nashangaa sana mtane anajigamba sana, ajisikia duniani kushiriki kombe la kina shangazi. Kombe dogo sana hilo. Mimi nimetoka kombe kubwa ambalo ikaporomoka kama snow. Hakupata pa kushikilia. Kaenda kudondokea mba, anacheza na watoto. Bwana mimi nimempiga yeye mbili. Mimi mbabe wake, championi yake. Ina maana kama mimi nimeteleza kule, ina maana sikujishikilia kule, kapata bahati kashikilia pale, aliotoka mapema. Mimi mwanaume, penati nimemtoa mimi penati. Kama ilivyokuwa huku tofauti na wao walivyokuwa ukiongea, oh mtafungwa 8, mtafungwa 10, difference. Tulivunjika nguvu toka hapa, tulianza vibaya. Tukawapa wale goli moja kwa ajili ya maneno ya wapambe kama hawa akina Ashura hawa.
Sawa sawa.
Akina Univa hawa.
Kuna ile kauli ya kwamba Young Africans ijifunze kupitia Simba kwenye michezo ya kimataifa. Bado mnaishi nayo hii?
Muulize huyo. Muulize huyo sasa hivi anakaa na waangalia Yanga kwenye TV, yeye anaenda zake nanio Nangwanda sijaona kucheza na Namungo. Na hana kombe lolote mkononi. Aibu iliyoje. Mtu yani kuna kuporomoka na kudondoka. Huyu kaporomoka. Ile chali kule.
Sahihi.
Sasa hivi yeye hakuna kikombe chochote anachogombania zaidi ya Azamu tu. Ligi Yanga kashamaliza. Kimataifa Yanga huyo huko anaenda kucheza na Marumo Gallants South Africa hapo. Yeye anaenda kucheza na nani? Mwisho wa kupanda ndege umeisha. Umeona sasa hivi umebaki na mdomo tumekufa kiume. Kuna kufa kiume kweli? Wewe unakufa kiume na tunakuzika kiume. Kwa mitofali nini tunakufukia kiume. Hakuna kufa kiume, ukufa kufa.
Shughuli imeisha. Kupigwa kupigwa.
Kupigwa kupigwa tu. Wewe umekandwa na Mwarabu, na ukandaji wa Mwarabu tunaujua. Mwarabu akandi, ndio maana sisi hatutaki ujinga wa kukandwa na Mwarabu. Iwe hapa iwe kwao tunamkanda huko huko. Lakini yeye kakandwa na Mwarabu hapo ana maumivu kishenzi hapo. Hata ukimwangalia kapooza. Maumivu.
Sasa tuweke sawa hii. Nani ajifunze mwenzake? Ninyi ni watani. Mwanzo mlikuwa mnasema Yanga ajifunze kupitia nini?
Huyu yuko kombe la private candidate.
Kivipi?
Yaani sio la serikali, yuko la private candidate. Kombe lake anaocheza hilo. Anajitamba tamba tu, anajibalaguza. Tumempiga hapa mbili na ubingwa wake anaozungumzia huko, na ole wake atusogele tena.
Na akifanya masiara wakati anapata enka huko kimataifa, sisi tunampiga kwa sababu sasa hivi tunapumzika.
Kwa hiyo
unaelewa? Tulikuwa tunapambana na wanaume sio na kina mama. Yeye alikuwa anapambana na kina mama, sisi tunapambana na kina baba family.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba
ina maana kwamba sasa hivi tuna gap la kutosha, mazoezi ya nguvu, umeona mziki ule. Tunampiga tena sasa hivi. Na ukiwezekana ubingwa wake anaosema vipi huu, akipata enka za kutosha kule tunamchukua tena. Wewe tulia tu. Hawezi kuniambia mimi eti wewe sina kikombe cha kugombania kwa chai inanywa nini?
Cha kahawa. Huyo hao kuongea ndio sawa.
Chai inanywa sinia.
Hao kusikiliza. Yaani hao wanasema katupiga mbili ile tarehe 16 ilikuwa. Sisi tumempiga ndani ya miaka 4, mtoto anazaliwa mpaka anaenda chekechea, hajawahi kuifunga Yanga. Umeona, tukaja kwenye makombe wanasema la shangazi, yeye alifungiwa kachoma nyasi kule analoga. Hilo hilo la shangazi. Kwa hiyo kama ni kombe la shangazi, yeye itakuwa shangazi bibi. Yeye kama anasema ile kombe la kina mama, yeye itakuwa mama bibi kwa sababu kashalicheza lile akiwa mama msichana, sasa hivi bibi. Umeona? Kwa lile kombe yeye kashafungiwa na kapigwa faini, kaenda hadi na wachawi kule. Ili kombe anaona kwamba Yanga sasa hivi anaona aibu kuliita kombe la Azam Federation Cup ni kubwa kuliko shirikisho. Anaona aibu, yeye yuko kule sasa. Yeye yuko kule.
Ile inaitwa kombe la kupoteza. La kupoteza matumaini.
Hilo ambalo mliwasha moto.
Unapanda ngazi unashirikisha. Manara anajua kama ni kombe la Luza alishapitisha na akabariki. Umenielewa ndugu yangu, my friend? Sisi kama sisi tunashangaa sana kuangalia watu ambao hawana uelewa kujua kwamba sisi tulikuwa tunacheza kombe gani na kina shangazi wanacheza kombe gani. Sasa ili uamini yale yatakayokuja yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Kwanza tunawapiga wanaokuja kwenye viporo vyetu huko, na Mungu anakosa mwenyewe tuenda kupiga kwa sababu hatuna matatizo mengine, hatuna mambo mengi.
Ndio.
Mpiga yule. Tukakula tunakuja tunampiga Azamu. Azamu na kisasi naye.
Ndio.
Tukwa Azamu pia tunakuja tunampiga yeye.
Finali. Au nusu finali.
Yaani sisi vovote vinabutua kombolela. Ndio maana yake.
Ila ndio mmebakisha nusu moja tu.
Nakwambiaje? Umeona mziki? Yaani bahati mbaya tu. Tulibweteka kidogo tu, lakini Simba ilikuwa inaweza kufanya mambo yake yote pale. Safari ilikuwa serious.
Ila mlikuwa mna uhakika wa kushinda kwa Waarabu kabisa.
Kwani wewe ulionaje? Mpaka ikafika penalti. Mdundiko. Mdundiko.
Hatari.
Ukisema mdundiko.
Wow.
Wow. Mwarabu tumeenda kule kwake tumemhangaisha kapata ile goli ile ndio hivyo. Mpaka nikamkumbuka Manula pale.
Do.
Angezuia kidogo lakini sio mbaya, huwezi jua, you never know. Ila nilimkumbuka Manula kidogo. Ile goli pigwa kichwa, ile Salimu kipa wetu mzuri. Kajitahidi kaisukuma, kina kuisukuma vizuri, imegonga pale. Nikaja kukumbuka na hapa tushindwa wale kuwashughulikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunahofia mambo mengi, maneno ya nyinyi kama nyinyi watani.
Watani wanasemaje ile kaisukuma ndani.
Amefa?
Kasukuma ndani.
Ndio maana kufinyia kwa ndani.
Imeingia yenyewe.
Finyia kwa ndani.
Ile imeingia yenyewe ile.
Au ndio nifinyie kwa ndani.
Kafinyia
kwa ndani.
Ndio wanasema hicho.
Kufinyia kwa ndani sasa na waipa hiyo.
Unajua nini bwana mtangazaji? Hawa umeona hao ni watu ambao wa kuchonga ngenga. Hao wamecheza hilo shirikisho. Umeona hawakufika kokote, ni robo finali. Wamecheza mara tatu klabu bingwa, robo finali. Umeona, kwa hiyo nafasi yake waliojaliwa na Mungu ni ile. Alafu kila wanakocheza wao nafasi yao ya pili kwenye ligi ya pili, umeona, na huko kwenye FA walikobakisha ya pili, umeona. Mimi namkanda Mwarabu yule tulitaka tumrudishie magoli yake kwa heshima. Alitupiga mwaka juzi yule huku moja na kule moja. Jumla ngapi? Mbili. Tukaenda tukamkandia kwao. Mbele ya wake zao na watoto zao, tukakanda mbili kule kule. Tukarudi hapa tukawa tunacheza mpira tu.
Basi.
Tunacheza mpira. Yaani Yanga ya mwaka huu huyu labda Ansi yule engineer Ansi pamoja na GSM akifika miaka 90 ndio kidogo tutawachia vikombe. Yaani engineer Ansi alivyo afike 90.
Anarudi reverse. Shabani naye anarudi reverse. Moloko naye kwa jitahidi naye anarudi reverse. Nakupa hizo toto hizo. Aucho naye kumbemenda. Alafu pale Pale huyo nani huyo Ijiala naye kidogo mazingira yanaelekea kuzuri. Sasa hivi anaamua kutoa tu mama huruma. Ana roho mbaya. Ukitaka nakupatia.
Diarra.
Diarra.
Sema jana kuna muda refaria anamwambia Aziz Ki bwana, hiyo bukta shushi, inasemekana msuli anaogopa.
Aziz Ki mashuti yake yalitaka kumuua yule kipa pale. Uliona moja alipangua akazimia. Akazimia akataka kumbeba kwenye machela, akazinduka tena, akazimia tena, umeona? Yule ana msuli, yani kama mbuyu. Kala mitishamba yule. Kwa hiyo vile vibukta vimwenee, umeona aliichana pembeni.
Sasa Aziz Ki kuvaa zile bukta kupandisha vile inakueleweki.
Ile bukta inambana. Kwa hiyo kumbana vile, umeona?
Anataka kuonyesha wake zetu au
Kuna wakina baba waoga waoga wakiona ule mguu anajamba mtu pi mguu tu. Sasa yule ana mashuti. Kuna mechi moja na wale nani Prison sijui nani alipiga kilomita 60. Uliona ile kilomita 60 kutoka kwenye goli la wale wapinzani.
Yeah.
Kwa hiyo ile misuli anayo. Umeona, nao inawauma kweli. Yanga wanapata wachezaji wazuri.
sasa misuli wakati miguu yenyewe imejaa katikiti maji, sioni mgawanyiko, sioni nakozi mule ziko pashali, masozi brain, masozi advertise, masozi engineering, wiring, ini engineer masozi.
Wao wanaenda kuokota oka. Sasa utaonaje kiwanjani haupo?
Kwa hiyo
Kamuulize Manula, unajua ilipigwa shuti Manula hakuona, naona nyavu zimetikisika.
ninaona kwa sababu ana manua mwenyewe. Amna. Ndio nakwambiaje?
Mpira uko wapi? Mpira uko wapi?
Yule anakunja ile nguo sasa hivi mpaka inafikia bikini. Je, mnacheza hivyo? Refa alimuulizaje?
Kamwambia miguu mipana.
Amna, refa alimwambiaje? Shusha kidogo. Kwa nini unafanya ushoga? Unaelewa eh? Ndio mambo serikali hataki hayo. Wewe ucheze mpira na bikini, unamtamanisha na yule unataka unacheza naye, ashinde kupiga mpira akutamani wewe.
Yule umeona mguu wake, akamuulize Manula. Au yule kipa wa Nigeria alizimia jana, kapangua kazimia.
Sasa kwani goli liliingia?
Ule msuli wa mwanamume.
Goli liliingia. Apake moveti.
Msuli wa mwanamume ule.
Apake moveti angalau kidogo ing'ae.
Angalia kama Mohamed Hussein vimiguu bamba, vimiguu
Mguu mwenye mweusi ule.
Nani?
kama vile.
Wa nani?
Nani?
Anajua mwenyewe beki tatu wao, beki tatu wao.
Mguu wa nani? Shabalala. Mtu wa kazi.
Sasa ana kimguu kama
Ile kiberiti.
Yule ndo anasema alitoa tobo yule na Aziz Ki.
Anani?
kabadilisha
Kwa tufanyaje?
Anasema kuna mechi eti.
Kumbe nawe umo.
sio umo, wanaongea
Wewe umo.
Kuna mechi wapi?
ukweli. Ule mtobo uliorudiwa Rivers, uliona ule mtobo kwenye Rivers?
Mijino kama mijiti bwana. Pua kajipu.
Kwenye Rivers yule. Ule mtobo alipigwa Mohamed Hussein na Aziz Ki. Umeona, alafu akanamwambia Mele kaa hapo, akampelekea kitu.
Yaani huyu anapozungumzia tobo, wewe ukikaa nyumbani kuku kakupita tobo, una tatizo?
Tatizo lipo.
Paka kakupita tobo.
Ina maana umetanua ndio maana akapita.
Sasa kutanua vipi? Sasa kutanua si miguu.
Sasa utatanuaje sasa?
Kwani miguu imeungana kama malembe pepetari?
Sawa, sawa.
Utatanuaje mtoto wa kiume?
Miguu imeungana kama malembe
Sawa.
Mtoto wa kiume
pepetari?
Oh, haya.
unatanuaje mpaka tobo linaingia?
Bwana sawa. Tumekubaliana mpaka sasa hivi kwamba nataka ndo tutaimalizia hii.
Yeah.
Umekubaliana mpaka sasa hivi kwamba Yanga ndio timu ambayo sasa hivi imebakia pekee kwa ajili ya kuwakilisha taifa.
Sio taifa, Afrika Mashariki na Kati.
Kwa kombe lake. Kwa kombe lake la kishangazi.
Afrika Mashariki na Kati.
La kishangazi kombe dogo.
Na Simba kaingia nusu fainali ya Azam Federation.
Yaani sisi tuko tunawakilisha wewe kwa heshima, japokuwa wewe uko una nani?
Kwa hiyo naye yupo kwenye nusu fainali. Anaenda kucheza na Namungo.
Kwa level yake.
Sawa, sawa, umekubaliana nalo hilo?
Kwa level ya Simba.
Kwa level yake.
Umekubaliana nalo.
Yanga kwa level yake yani.
Na huyu kwa level yake anaenda kucheza na Namungo. Kila mtu kakaa kwenye level yake.
Na wewe
Wanaocheza naye.
Yaani unaweza ukachanganya mafuta na maji, lakini baada ya muda kila kitu kinajitenga.
Bila kucheza na Mungu ungefikaje?
Sasa huyu level, sisi level yetu bado tuko pale kwa level yetu ile.
Bila kucheza na Mungu ungefikaje wewe?
Na huyu level yake ipo, yuko nusu finali kwenye level yake, anaenda kucheza na Namungo.
Nakusubiri. Unaenda unaanza hapa.
Umeona?
Si unaanza hapa.
Wewe nenda kacheze na Namungo.
Wewe si unaanza hapa.
Kacheze kwanza na Namungo.
Mimi nishachekwa imemaliza. Lakini sio kuchekwa kwa sababu ni kwa daraja kubwa.
Umekufa kiume.
Daraja lipi?
Ila wewe utachekwa.
Umekufa kiume.
Umekufa kiume.
Wewe utachekwa.
Kazi anayo.
Kakandwa kiume.
Wewe kazi unayo.
Yaani hakuna.
Hasira zako utamalizia federation.
Wakati wewe unapata enka kule, sisi tunajiimarisha huku. Pengine hata ubingwa huu wa ligi kuu tunauchukua.
Hivi wewe ushaisikia mwanamume anasema nimebakwa kwa mbinde? Huyo ndio mchezo wake.
Kweli.
Huyo robo finali ndio yake eti nimekufa kwa mbinde kiume.
Ni kwa mbinde ni kweli ni kawaida bwana.
Kwa mbinde uli mwaka gani umevuka hapo?
Sasa labda wewe ni rahisi kutoa, labda wewe kutoa rahisi ndio maana sasa kama una mbinde basi wewe mwepesi.
Mwaka gani umevuka hapo? Yes, ndio. Sasa huyo anayetoa kwa mbinde ni kwamba ile shughuli kaizoea. Anajifanya nimepata mbinde, kumbe muongo tu.
Hamna.
Mpira tumeuona.
Kwa sababu anasema
Katika hiyo mbinde anaongelea Simba, hamna on target hata hii.
Shot on target gani ile wamecheza na Wydad Casablanca dakika 90 hamna on target hata moja, wamezidiwa pasenti, umeona?
Lakini
Wale wana asilimia kubwa ya uchezaji, hao wana asilimia ndogo.
Sisi tumewafunga hapa.
Hawakupiga shuti hata moja.
Sisi tumewafunga hapa na wao wamefunga kule, tukaingia penalty.
Unasema nimecheza mpira mkubwa.
What is your disturbance?
Wewe kule umefungwa 4 bwana. Wewe umepigwa 4 kule.
Peaneni mikono jamani. Hebu mpeane mikono.
Atupea ni mikono leo.
Mimi siwezi kumpa mkono huyu kwa sababu nataka nini huyu afungwe.
Kapigwa 4 na yule mdogo mtu kampiga 6.
Mimi namuomba afungwe.
Hapa kapigwa 3, kule kapigwa 3-1.
Umeona?
Huyu mzee wa idadi kampiga 4.
Sawa.
Kamkanda 4-1 katika uwanja, alafu 3 kapigwa pale.
Nitakuhesabia wewe. So unaanza nyumbani.
Alafu ile kundi lenu lile timu zote zimetoka.
Si vibonde, vilivyotoka vibonde.
Zote sio mchezo.
Kundi lenu hatari.
Unaona?
Noma.
Sisi ni balaa duniani, yani very disciplined.
Anashangilia kutoka.
Msuli msuli. Tumekaa tumetulia, endelea na enka.
Wale wanangu Bongo24. Hawa ni watani wa jadi huku Yanga huku Simba.
Waambie Simba anashangilia kutoka.
Yeah. Sasa tuna relax. Tunapiga mtu panda mti kata mtu, tunampiga Namungo, tunampiga Azamu, tunampiga Yanga. Hiyo naongea leo.
Imeisha hiyo. Hii ni Bongo24, subscribe mpaka wakati mwingine. Mikono amegoma kupeana.
Tupeane mikono.
Mkono siwezi
Mimi niko kimataifa, nitapeana mtu wa
Oya, mimi tumamen.
kumpa.
matopeni huyu bwana. Mtu wa sasa hivi katoka kupanda ndege anaenda kupanda mabasi sasa.
Nikumpa wewe mkono ataniambukiza kombe dogo. Kombe lako dogo.
Wanangu imeisha hiyo.
Mabasi. Unaenda kupanda mabasi.